Shukran sana kwa support unaendelea kunipa katika YouTube channel yangu ambapo unaweza kusubscribe na ushare. Unaenda tu katika YouTube alafu uandike Xstine Nafula, utaweza kuona YouTube channel yangu. Na leo nimetembea katika mtaa wa Juja ambapo kama kawaida ukipitia katika mitaa hii ya Nairobi utapatana na wale wanaombaomba wameketi katika maeneo tofauti na wanaweza kuomba. Je, ushajiuliza watu hawa kama wana watu wa kuwasaidia ama kwa nini waliamua watakuwa kila siku wanakuja katika maeneo haya ya mji kuombaomba watu wapatie pesa ambazo wako nazo? Niliweza kuongea na mama mmoja ambaye anasema kwake yeye hana yoyote, hana familia yoyote memba ambaye anaweza kumsaidia. Hivyo basi inamlazimu yeye kuja katika street hii kuweza kuombaomba hadi atakapopata pesa ya chakula pamoja na kuweza kusomesha watoto wake. Nimepatana na mama mmoja kwa jina Salome ambapo kama kawaida utampata katika maeneo haya ya Juja. Ameketi katika barabara na anaweza kuombaomba na amekuwa akifanya kazi hii kwa muda wa miaka zaidi ya 3 hivi sasa, na anasema yeye atafanya hivi hadi mtoto wake wa kwanza atakapomaliza shule ya upili. Nitakuwa nazungumza naye, nitakupatia nitakuwa nazungumza naye aweze kutuelezea kwa nini aliamua kuja kwa street kuombaomba na ameamua kufanya kazi hii mpaka hadi lini. Tegea mahojiano yangu na yeye. Unaitwa nani na umetoka maeneo gani? Tuambie, unaitwa nani na umetoka wapi? Eh?
Naitwa Isabela.
Ati?
Isabela.
Na tuambie mami, kwa nini unapenda unakujaga hapa kukaa kwa street kuomba? Labda hakuna mtu kwa familia anaweza kukusaidia?
Kwa familia tumezaliwa mmoja, tunazaliwa wawili.
Na huyo dada yako ama ndugu yako ako wapi?
Dada yangu naye anachanganyikiwa kichwa.
Oh, ako na wazimu. Na kwa siku labda ukiombaomba hivi unaweza tengeneza shilingi ngapi?
Eh?
Kwa siku ukishinda hapa njiani kuomba unaweza tengeneza shilingi ngapi?
400.
Kwa siku moja?
400.
Eh?
400.
Ukishinda hapa unaweza tengeneza kama 400.
Eh.
Labda kazi hii umeifanya kwa miaka mingapi?
Eh?
Umekuwa ukiomba kwa street kwa muda wa miaka mingapi?
Miwili.
Na kwa nini uko na watoto labda na wako wapi, wanafanya nini?
Si wako shule.
Wako shuleni level gani? Ni watoto wadogo?
Si mwingine wa miaka 10 tu. Mwingine ako na miaka 12.
Tueleze tu briefly, yani watoto wako ni watoto wadogo, wako miaka ngapi na ngapi, ni wasichana, ni wavulana?
Wasichana watatu.
Alafu na wengine?
Si wako wanne.
So hii kazi ya kuombaomba hapa kwa street ndio yenyewe unaitegemea ulipe nyumba, ununue chakula, ufanye kila kitu.
Eh.
Tuelezee tu kwa kifupi challenge ni challenge. Yaani unapitia stress gani kufanya hivyo?
Eh?
Tuelezee hii unapitia stress gani kufanya hivyo?
Sina uwezo, hakuna.
Hauna uwezo wa kutafuta. Labda sasa hii ungependa kama ni mtu anataka kukusaidia akusaidia aje?
Mimi watoto wangu tu wakipata chakula bora.
Eh?
Watoto tu wakipata chakula ni bora.
Na labda uko na mahali pa kuishi, unaishi wapi?
Roysambu.
Eh?
Naishi Roysambu.
Sasa wewe unatoka Roysambu kila siku unakuja mpaka Juja huku kuja kuomba.
Nimekuja hapa leo, nakuja kesho, kaa kwa nyumba.
Labda unapanga kufanya hivi mpaka lini?
Eh?
Labda unapanga kufanya kazi hii mpaka lini?
Nataka tu hiyo mkubwa akimaliza shule.
Hapo class?
Ako secondary.
Hapo form 2. Na hii kazi inakusaidia unapata mpaka school fees ya kumlipia school fees ya secondary?
Eh, kuna jirani yangu na yeye ananisaidiaga.
Oh. Labda nikuulize, na babake watoto yuko wapi?
Eh?
Babake hao watoto?
Eh, ameenda, amekufa.
Oh, alikufa. Na wewe kutoka Roysambu aje ukuje mpaka huku?
Kuja na gari.
So unalipa tikiti,
Eh?
unalipaga fare, unakuja tu mpaka hapa.
Eh.
Labda mami, ningependa ueleze mtu ambaye ataona hii video maisha yako yani yako kiasi aje unapitia, tuelezeni kwa nini uliamua kuja hapa kuombaomba, kwa nini usitafute? Muelezee tu huwezi fanya kazi kwa sababu ya hii na hii na hii.
Sasa kazi gani nitaweza kufanya na hakuna miguu?
Oh, huwezi tembea. Ulizaliwa hivyo ama?
Niligonjeka.
Oh, uligonjeka, lakini sasa umepona kabisa.
Nimepona lakini miguu haiwezi kusimama.
Oh. Labda unapanga ukae ukiombaomba mpaka wakati gani?
Eh?
Unapanga labda ukuje hapa kuomba mpaka yani miaka mingapi ingine, labda ndio uone uanze kama biashara ama kitu kingine?
Nilikuwa nimekataa. Mtoto wangu akimaliza shule ndio huyo atanisaidia kuweka biashara.
Oh, na sasa yako form 2.
Eh.
Na labda kuna familia yoyote, mtu wa familia yoyote ashajitokeza labda angetaka kukusaidia?
Hakuna
Eh? Hauna maantis, mandugu?
maandiko hakuna.
Na wanajua unafanya kazi ya kuombaomba?
Eh?
Wanajua wewe unafanya hii kazi ya kuomba?
Wandugu.
Wanajua?
Si ndugu yangu alikuwa mmoja na yeye alihama, sijui mahali alienda.
Oh, so huku kwa sasa huku hauna relative mwenye anaweza kukusaidia?
Eh?
Sasa huku hauna relatives mwenye anaweza kukusaidia? Sawa, mimi nitaweka story yako online, nitajaribu kuangalia kama kuna mtu anaweza jitokeza labda afikirie kukufungulia biashara ama kufanyia anything, utafurahi.
Eh.
Wanaweza kukupata aje?
Tafuta kunitafuta hapa.
Hapa tu ndio maskani yako.
Eh, hakuna mahali ingine naendaga.
Sawa, nitawa explainia kwamba uko hapa, unapatikana hapa, sawa?
Sawa.
Unaitwa nani?
Salome.
Eh?
Salome.
Salome, sawa.